Siku zote katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na utu. Utu unamjenga mtu kuwa imara.
Unajua kama skuli sie tunadaiwa, kuna mwalimu wetu amefiliwa na mtoto wake, na ikisha nimefaulu mtihani, sijui utanipa zawadi gani?
Nashukuru kwanza kwa kunipa taarifa kama hii, wala usiwe na hofu kwa zawadi, amini nitakupa tena, nitakupa zawadi ambayo kwa utaifurahia. Na ila nitakapokupa zawadi, naomba tu usije kuona ndo mwanzo ukaacha masomo. Hapana, nataka uongeze bidii ili na mimi nipate kufurahi. Tumeelewana? Bado utapata tu, usijali mdogo wangu, nitakuandalia surprise.
Wewe mara humpi, kwa ninavyokujua mimi.
Hapana, nitampa tu, au sio mdogo wangu eh?
Sijui nyie.
Nakupenda mimi wewe, mbona nitakupa tu zawadi, nitakuandalia kama surprise.
Lini?
Useme lini, mimi mwenyewe ndo najua, kwa sababu mtu akiandalia kitu kama hicho hasubiri akaambiwa. Ai, tuseme hasubiri akaambiwa, no, anatakiwa avute subra, mafahamiana, ili tujue nini tunafanya. Usiwe na haraka, au unaona ni mke wangu?
Ndio, sio na haraka.
Ila kila tukizidi kukaa katika maisha na maisha yanavyozidi kusonga mbele, tunazidi kufanikiwa kwa kweli.
Ni kweli mume wangu, Mwenyezi Mungu atuzidishie.
Mdogo wangu hapa, yani shemeji yako, yani katika masomo yake anajitahidi sana.
Ni kweli, na tena kafaulu.
Ndio, nimefaulu, lakini ninahitaji zawadi.
Usijali, zawadi utapata.
Atapata, lakini kwa sasa hivi nitamwandalia kama surprise, kwa sababu siwezi kumtajia ni zawadi gani ambayo kwa nitampa.